Katika kuhakikisha vitendo vya uhalifu na vitendo vingine visivyofaa katika jamii vinakwisha, kamanda wa polisi mkoa wa Manyara George Katabazi amefanya mkutano wa hadhara katika mtaa wa Negamsi, kata ya Bagara, halmashauri ya mji wa Babati, eneo ambalo linatajwa kuwa na vitendo vya uhalifu hasa vya uwizi wa kuvunja na kuiba.
Lengo kubwa kwanza ni kujitambulisha. Jitambulishe kwenu, kwa watu ambao mnifahamu muweze kunifahamu. Lakini pili, nimekuja kuomba ushirikiano kutoka kwenu. Najua mnaendelea kutupa ushirikiano, lakini naomba muongeze ushirikiano na jeshi la polisi mkoa wa Manyara. Lakini kata ya Babati ni miongoni, ni sehemu ya mkoa wa Manyara. Kwa hiyo naomba ushirikiano wenu, na ushirikiano nao uomba ni kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu. Leo nimekuja hapa baada ya kupitia kumbukumbu zangu kwenye vitabu vyetu vya polisi, nimebaini kwamba kata yenu, kata ya Bagara, nyinyi ndiyo mnaongoza kwenye uhalifu.
Hata hivyo, kamanda huyo aliwapa nafasi wananchi kuuliza maswali na kutoa kero mbalimbali walizonazo.
Jina langu naitwa Abdalla Richard Jacobo. Mimi ni mwenyekiti wa polisi jamii maeneo ya Mji Mpya. Na tumeanza kufanya kazi hii nadhani tuna kama miezi 4 inaenda miezi 5. Tumefanya kazi vizuri kwa kushirikiana na jeshi la polisi. Lakini kuna changamoto ambazo tunakutana nazo. Tumekamata wahalifu wengi na tumewafikisha kituo cha polisi na wameshughulikiwa. Wengine wamefungwa na wengine bado wanashughulikiwa. Lakini changamoto ambayo ipo ambayo tunaiona, tunawakamata wahalifu lakini watu tunaowakamatia wahalifu washirikiani na sisi. Unamkamata mhalifu anakuambia mimi sihitaji kesi naye. Sasa unafikiri polisi watafanya nini? Tumemkamata mhalifu. Wewe unasema kwamba hauwezi kushirikiana, hauwezi kwenda kumshtaki yule mtu, unasema mimi siwezi kushirikiana kufanya kesi, unaacha. Yule mtu anafikia sehemu inabidi aachiwe kwa sababu mlalamikaji hayupo. Hilo tumepambana nalo sana. Na kuna wengine pia, kuna watu wanalea wahalifu. Tukiwakamata wahalifu watu wanachukia, wanaweka vinyongo na wanaanza kututishia.
Kwa majina ninaitwa Loveness Mwandumbya, ninaishi mtaa wa Negamsi. Ninapenda tu kuongelea kwenye swala la ulevi. Kiukweli ulevi mtaa wa Negamsi umekuwa ni changamoto kubwa sana. Wanawake tunateseka kwa sababu imefika wakati pombe zinauzwa kwenye nyumba za watu binafsi. Mama unaogopa hata kumtuma mtoto majira ya jioni, labda nenda dukani mara moja, kwa sababu mtoto atakutana na walevi, hujui nini kitakachotokea baada ya hapo. Tulikuwa tunaomba jeshi la polisi litusaidie pia kwa ajili ya hizi pombe ambazo zinauzwa ovyo. Tunajua kweli ni biashara, wakina mama wanatafuta riziki, lakini pia hii riziki inaenda kuumiza pia watoto, inaharibu vizazi vyetu. Na jeshi la polisi wakati mwingine wamekuwa wanalijua hilo, lakini unakuta wao ndo wamekuwa chanzo. Yaani ikionekana kuna doria inataka kwenda kufanyika kwa hilo eneo husika, wale wale ambao ni maaskari wanatangulia kutoa taarifa, yani wanavujisha kwamba leo tutapita maeneo hayo. Kwa hiyo hata pakipitwa na maaskari hakuna chochote kitakachoonekana kama kidhibiti cha kwenda kufanya nini, kumchukulia hatua yule mtu. Tunaomba sisi kama wakina mama tunateseka, kwa sababu kuna neno linasema mtoto mwenye hekima humfurahisha baba, lakini mwana mpumbavu ni mzigo wa mama. Mtoto anavyoharibikiwa mama ndo unayeteseka. Tunaharibu taifa la kesho.
Mimi naitwa Andrew Ombai. Na imani viongozi wengine wote wangekuwa wanakuja hivi, mambo mengine tungemalizana humu humu. Doria mheshimiwa anasema tuanzishe sungusungu. Mimi kidogo sikubaliani sana. Sungusungu hawa ndio wanaotoa information pia. Tukiwa hivi wanawaambia hizi tuko upande huu. Nyevu yenu upande huu. Hiyo sisi tumeziona. Kwa nini RPC usiseme utafute mkutano turudi tupige kura? Tupige kura za wahalifu. Watoto si wetu. Si tupige kura alafu uone wizi kama utaendelea. Tupige kura tuwabaini wanaoiba sana na wanaoiba kidogo. Tuandike, wewe unitemeze mimi usiku doria mimi sitoki bana.
Swala la pombe kuuzwa kiholela kwenye nyumba, ambapo mahali ambapo haziruhusiwi kuuzwa. Mimi niwaambie kwamba OCD umesikia hayo, OCS, timu nzima polisi kata, hakikisheni sasa, pateni taarifa kwa nyumba ambazo zinafanya biashara hizo za pombe hazina kibali na kiukweli hazina kibali. Shirikiani na wafanyabiashara, afisa biashara, muhakikishe kwamba mnafanya doria, mnafanya misako kwa kushirikiana na wananchi, kwa sababu wakisema polisi peke yao mnasema wamevujisha, lakini tukishirikiana kwa pamoja sisi tunafahamu. Kwa hiyo tushirikiane polisi kufanya doria zetu, tuwahusishe wananchi kusudi wananchi waweze kusema polisi wamevujisha. Tufanye kwa pamoja. Tunaelewana kwenye hilo. Kwa hiyo hayo nimeshatoa maelekezo, hizo nyumba zinazofanya biashara tutafanya doria kwa kushirikiana na nyinyi, kwa kushirikiana na viongozi, na viongozi wanajua, sio polisi peke yao. Viongozi si mnao ngazi ya vitongoji, hizo nyumba si wanazifahamu. Kwa hiyo polisi kwa kushirikiana na viongozi, viongozi watuambie, kwa sababu tunaweza kuwa tunalalamikia polisi, lakini je, viongozi kwenye mitaa yetu wametimiza wajibu wao? Je, viongozi wanavujisha siri? Viongozi wapo hapa, si ndio viongozi? Mbona viongozi hatuwasemi? Tumesema jeshi la polisi, viongozi, kwa sababu swala la ulinzi na usalama linaanzia katika ngazi ya chini. Watendaji wana majukumu ya kuhakikisha kuna ulinzi na usalama, ndio wameajiriwa kuhakikisha kuna ulinzi na usalama kwenye maeneo yao, lakini wanahakikisha kuna maendeleo kwenye maeneo yao. Lakini hili ni kweli la polisi. Tujitathmini viongozi. Viongozi katika ngazi za mitaa, za kata. Ndugu yangu ni mwenyekiti wa kata, mwenyekiti wa mtaa amefanya jukumu gani?
Ni mwenyekiti wa mtaa.
Wa kata kafanya jukumu gani la ulinzi? Ndipo tuje na polisi. Tumeelewana kwenye hilo? Hili swala lianzie miongoni mwetu sisi. Ndio maana ninasema ulinzi na usalama unaanza na mimi kama kamanda na watu wangu, lakini na wewe, lakini na sisi sote. Hapo ndo tunaweza kunani. Kwa hiyo hili nimeshatoa maelekezo polisi kata, hii biashara hizi mwiko. Na nyinyi mkiona mnafanya, toeni taarifa, tudhibiti. Sababu kuna wengine wanasema, lakini kuna wengine wanafurahia hii biashara kufanyika ndani ya nyumba. Kwa hiyo hilo nimeshatolea nani. Sambamba na hili la pool. Hili ni swala la doria, vijana wanalewa. Kijana atakayeelewa mchana, chukueni hatua. Huu ulevi wa mchana anatakiwa akafanye kazi. Kwa hiyo OCD, OCS, lakini ni wataki na nyinyi viongozi. Tufanye kama vijana wanalewa, tuchukue hatua, tuwapeleke mahakamani, mahakama za mwanzo. Kwa sababu wanafanya na uzembe, wanazurura tu, na hilo ni kosa kijinai. Wewe unazurura tu, umeshalewa mchana kwenye pool, na kuanzia sasa hivi ni marufuku kucheza hizo pool table mchana. Haiwezekani mkacheza pool table mnalewa mchana, na hata kufungua vinye nani hizi baa wakati wa mchana. Sasa najua halmashauri ya mruhusu. Si mna sheria na sheria zenu bwana. Kwa hiyo hii sheria zipo, lakini je, viongozi kwenye kata wanazisimamia? Kwa sababu sheria haziruhusu watu wacheze pool table mchana. Sheria zenu zipo?
Zipo, zipo, zipo.
Si zipo? Je, wamefanya nini viongozi? Sheria haziruhusu watu wanywe pombe mchana, wamefanya nini?
Kutoka Babati mkoani Manyara, mimi ni John Walter.